Baba Levo namuuliza yeye mapua kama mimi, bosi wake lini ameenda Marekani akapiga show akachukua tuzo tatu akaleta TZ? Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sidhani kama kuna watu wako busy sana na matamasha yao mkoani. Yameshasahaulika kama kuna vishoshoo vinapigika kwa wapi mikoani. Habari ya mjini sasa hivi ni Harmonize. Kwa hiyo Baba Levo atakuja kujuta na atakuja kushangaa ulimwengu Harmonize siku anavodondoka pale Taifa. Harmonize aka Twiga, sawa bana, chukua hii print mabango huko huko Marekani. Sasa anatoa video si bado anafanya fanya mambo yake, au sio bana? Au sio bana? Atoe mabango kule kule kama 10 hivi au 20. Asiweke warembo tu pale, sawa bana? Aweke mabango ya tuzo tatu Atric. Aweke mabango ya tuzo tatu Atric. Tukipita pale tunapiga picha kwa au kama vipi interview zetu tunaenda kupiga wapi? Kwenye tuzo. Wapi? Pale kwenye bango. Umeelewa sijui?
What's up everybody, Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Umeonaje kauli ya Baba Levo kwamba tuzo alizopata mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, mzee wa Call Me Konde Boy number one, kwamba zile tuzo hazina power, hazina nguvu ya aina yoyote na hakuna shabiki yoyote ambaye anashangilia hizo tuzo alizopata Harmonize? Labda meneja Dingano, umeonaje? Ni kweli kwamba zile tuzo hazina nguvu yoyote kama alivyoongea Baba Levo? Karibu.
Yaani hapa Baba Levo roho inamuuma kinyama. Roho inamuuma yeye pamoja na bosi wake Diamond. Yaani wao roho zinawakunja hivi, zinawakereketa. Kwa nini mjomba Kimbulu ana miaka 6 tu kwenye game na tuzo tatu mfululizo? Wao mpaka sasa hivi wana miaka mingapi kwenye game? Zaidi ya 18, 19. Wamechukua tuzo Marekani. Alikiba amechukua tuzo Marekani. Ile tuzo ambayo ilienda kwa Wizkid kama unakumbuka Nigeria. Ile tuzo wazungu wakasema ah, hiyo tuzo ni Alikiba, pelekeni Tanzania. Ikaja Tanzania, Alikiba akakataa kwenda kuipokea ile tuzo kama unakumbukumbu. Ile tuzo alienda kuichukua Abdukiba.
Abdukiba alienda kuipokea airport.
Yes. Alikiba na kumbukumbu kachukua tuzo Marekani. Baba Levo namuuliza yeye mapua kama mimi, bosi wake lini ameenda Marekani akapiga show akachukua tuzo tatu akaleta TZ?
Kwamba Bigi alienda Marekani akapiga show na akabeba tuzo.
Sio Bigi, huyo Diamond toka aanze mziki. Sawa bana. Sikumbuki kama kuna watu wanakumbuka, mimi sikumbuki. Ameenda lini Marekani kwenye usiku wa tuzo akatumbuiza akapata tuzo tatu hat-trick akarudi nazo Tanzania. Lini nchi toka ipate uhuru? PTV unajua watu wanajifungaga data sana. Sawa.
Wanajizima data hapo.
Sana, yani Baba Levo bado hajasema. Sawa bana, asubiri mapokezi. Mapokezi yataanzia uwanja wa ndege mpaka Konde Gang. Konde Gang tunakesha pale mpaka asubuhi. Asubuhi ikifika saa 7 mchana tuzo zinapelekwa Ikulu na ataona kwa macho yake na ataendelea kuongea na ataongea. Bado hajasema Baba Levo. Yaani bado hajasema kabisa.
Wewe umeumia nini?
Harmonize nani?
Wewe umeumia nini?
Mimi niumia, mimi na furaha nimepiga hat-trick. Mimi naumia nini? Mbona maswali yako ya mchongo? Ninachoumia mimi nini? Wewe umeuliza swali kuhusu Baba Levo. Sasa unaniuliza sasa wewe unaumia nini? Why? Wewe nisikize mimi nashukuelekeza jomba. Sawa? Nimesema hivi.
Kaongea.
Huyu bado hajaongea. Huyu mbona amewashwa tu kidogo. Itabidi aongee mpaka mapua yale yatanuke kama la kwangu. Mnasoma sijui. Na ataongea sana zile tuzo zinapofika pale uwanja wa ndege ndo atafurahi huyu ni Harmonize au ni rais. Yaani atafurahi. Yaani ile jambo sio dogo. Nimemsikia jana Niva anaongea Harmonize kama ananisikia huko. Sawa bana. Huko huko aliko huko. Zile tuzo tatu si hat-trick. Kuwe na supu tuzo supu day. Mnasoma sijui kama alivyofanyaga Yanga. Nimemsikia Niva jana anambia nimeshamwambia Harmonize huko huko ikibidi aanze kuonyesha supu huko kwa wazungu. Sawa. Tukirudi hapa pale pale Konde Gang pale tunakesha. Asubuhi ni mwendo wa supu. Supu na tuzo. Supu tuzo. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sidhani kama kuna watu wako busy sana na matamasha yao mkoani. Yameshasahaulika kama kuna vishoshoo vinapigika kwa wapi mikoani. Habari ya mjini sasa hivi ni Harmonize. Kwa hiyo Baba Levo atakuja kujuta na atakuja kushangaa ulimwengu Harmonize siku anavodondoka pale Taifa.
Baba Levo anasema kwamba sidhani kama kuna watu ambao watajitokeza kwenda kumpokea Harmonize.
Anawafunga data mashabiki wao, mashabiki wa Konde Gang, misimali yetu imesimama pale pale. Yaani hata kesho tunamlea rudi.
Kwamba
Tuko pale Taifa, paredi mwanzo mwisho mpaka Konde Gang. Konde Gang pale utafungwa mziki, tunaruka, tunakula, tunakunywa, tunahoga. Tukitoka hapo asubuhi supu kwa sababu ya tuzo. Kama alivyofanya Yanga. Sawa bana. Na ikibidi Harmonize tutamshauri kitu kimoja. Sawa bana. Na yeye ya print mabango. Lile bango sasa alimweka pale Kajala. Sawa? Sasa alisema kuna mtoto mtu atamweka pale. Naomba na kama ananisikia, sawa bana. Zile tuzo ziprintiwe huko huko Ulaya, kwa madini ya Ulaya huko huko, tuje kuziweka pale pale.
Ngoja kwanza Tuzo
Kwenye bango. Kama ananisikia huko aliko, sawa bana.
Ongelea pale.
Kama ananisikia huko aliko, Harmonize aka Konde Gang, sawa bana. Huu ni ushauri tu kutoka kwa Dingano Mtumbadi, sawa bana. Hizo tuzo printi mabango huko huko Marekani. Sasa anatoa video. Si bado anafanya fanya mambo yake? Au sio bana? Au sio bana? Atoe mabango kule kule kama 10 hivi au 20. Asiweke warembo tu pale. Sawa bana? Aweke mabango ya tuzo tatu Hat-trick Harmonize Mtumbadi. Lazima afanye hiko kitu. Na mimi ananisikiliza. Sawa, kwenye lile bango sasa safari hii hatumtaki mrembo. Sawa, tunataka tuzo tatu na ile bangili ya King imekaa. You know what I'm saying, my friend? Pale pale anapoweka warembo. Na ikibidi safari tunaweka sehemu zote. Sawa? Kwani Yanga wamewezaje? Sisi tunashindwaje babu? Kama ananisikia Harmonize, mabango yanahusika. Hatutaki warembo safari huko, tumeshavuka sasa hivi. Sawa bana, tunataka tuwekee mabango pale, tukipita pale tunapiga picha kwa. Au kama vipi interview zetu tunaenda kupiga wapi? Kwenye tuzo. Wapi? Pale kwenye bango. Umeelewa sijui? Na naamini Makonde atafanya kwa sababu Makonde ni mtu mmoja hapa ambaye anapenda sana ushauri wa vijana wake. Atafanya hii kitu. Tunataka bango. Bango, mabango ya warembo ya kina Hamisa Mobetto, ya kina Kajala. Tunataka mabango ya Hat-trick tuzo tatu kutoka Marekani. Harmonize Mtumbadi ndio Tanzania mzima aliyechukua tuzo tatu Marekani. Kwa hiyo Baba Levo aache kujifunga data. Baba Levo aache kuwafunga data nyinyi waandishi, msione kama kitu kikubwa. Baba, paredi liko pale pale. Tumisha ahidi na hatuwezi kumwangusha. Yeye hajatuangusha, sisi tumwangushe vipi? Kila siku tunampambania. Na kuambia hivi, uwanja wa Taifa Mwalimu Nyerere siku hiyo watashangaa huyu ni
Uwanja wa ndege, uwanja wa ndege sio wa taifa.
Uwanja wa ndege, sawa bana, ndio huo huo. Kwani uwanja wa ndege si wa taifa? Uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Kwanza mpaka sasa hivi kamati kuu zote zimeshaandaliwa. Sawa, kuanzia magari ya Tanzania Mbagala, kutoka Mbagala, Tegeta, sijui wapi, huku ndo kwetu. Kwa Mbagala mzima tumeshachukua costa kama 30 au 50. Hilo picha linaanza hilo.
Mapokezi ya Harmonize.
Hiyo Baba Levo mapua ajue kabisa. Mbagala tumechukua costa zaidi ya 50 au 60. Costa moja inakaa watu wangapi? Atajua yeye, Konde Gang shalipia. Umeelewa sijui? Tunaenda kumsubiri wapi? Na maua kuanzia Tegeta, sijui Kibara Road, sijui wapi, sijui Kimara, sijui wapi. Mashabiki wa Konde Gang Tanzania mzima, wengine wako nje ya nchi. Tuko uwanja wa ndege. Kabla hajafika na kutoa umati umeshafika hapa na maua yake tunampokea.
Airport.
Airport. Tukitoka hapo kuna V8 kama 5 hivi. Yeye mwenyewe anazo kama 2 3 pale na ma BM yake pamoja na marenji yake, kuna ma V8 kama oya, watafurahi na show yao. Mama yangu mzazi, wewe subiri uone. Baba Levo bora angekaa kimya. Yeye alivyoongea Baba Levo ndo kwanza ametutia sisi mzuka. Umeelewa sijui?
Amewaamsha.
Yaani ametuamsha tuliko lala. Na nakwambia kila siku ametuamsha tuliko lala. Haki ya mama, atakuja kushangaa mambo atakofanyika siku hiyo, na atakuja kujutia mdomo wake alichokiongea. Babu, kamati kuu zote zinaanza kufanya kazi mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Sijui umeelewa? Yaani kamati kuu zinaanza kufanya kazi. Mnasoma sijui? Na ningeomba Harmonize, siku ya Jumatatu tutakuwa na kazi, kutakuwa na usumbufu kidogo. Kwani asingekuja hata Jumamosi hamna kazi? Mnasoma sijui, ingekuwa burudani kabisa, yani mji ndio ungekuwa kwetu. Tunapita sehemu tunayotaka sisi. Lakini mwanzo mwisho serikali ipo, Mama Samia. Tena Makonde Mtumbadi yupo kwenye system, barabara itaikuta nyeupe na vingola vinapiga. Atafurahi Baba Levo akae kimya. Sawa bana. Kinachotakiwa Baba Levo amwambie msanii wake aingie studio atoe ngoma akachukue tuzo Marekani. Tuzo zao zote wamechukua Afrika, azishtui chochote kile. Sawa. Kama mwanaume narudia tena PTV Google hii. Kumbuka, sina kumbukumbu kama kuna msanii yoyote wa Tanzania amechukua tuzo tatu hat-trick Marekani alafu ukapiga show pale pale, sikumbuki. Na kama wapo basi Channel O, sijui maana kuna mpuzi mmoja sijui Channel O, sijui ni Channel O, Channel who is Channel O? Mzungu anajua Channel O? Baba vipi? Mwenyewe sijui, waache kugushigushi mambo ya mchongo. Wao biashara yao imeshaisha, washazeeka, mipango hawana, tuzo zao za mchongo, tuzo za Afrika, Harmonize tuzo za kwanza Marekani. Angechukua Afrika mngesema amenunua. Marekani mmesema amenunua, eh? Tuzo moja, tatu. Tuzo moja angenunua tatu. Waache kuwazima data mashabiki wetu.
Umeniambia kwamba itapendeza kweli kweli endapo kama mwanamuziki Harmonize ataprinti zile tuzo tatu aziweke kwenye bango maeneo ya Kinondoni ama jiji lote la Dar es Salaam, tuzo tatu zikae kwenye bango kama tunavyoona mabango mengine ambayo yamewekwa huko barabarani.
Ya Yanga 4G. Narudia tena. Harmonize aka Twiga, sawa bana. Chukua hii.
Twiga.
Na usiiache hiyo. Au Twiga, unaona amechukua tuzo tatu. Ndio maana nimekuambia hao wengine hao wanyama wanyama kawaida tu. Huyu Twiga, au sio bana? Harmonize chukua hii. Tunaomba mashabiki wako Konde Gang, tunaomba Raz, tunaomba printi mabango huko huko Marekani. Sawa bana?
Tia nakshi nakshi huko huko. Na usiache lile bangili la uking lile linakaa chini pale. Yale mabango ya warembo sasa hivi hatutaki. Weka zile tuzo
kwenye bango pale.
Na ikibidi kwenye kila show tuna mabango ya tuzo. Yaani kuna warembo wanaingia na mabango kwanza ya tuzo wale kwanza. Ikiwa Marekani, ikiwa wapi, warembo wazuri.
Kila show.
Ushauri kila show atakayepiga Harmonize kuanzia sasa apitishe wale warembo kama kwenye boxer wale. Raundi ya kwanza, ya pili wanapita warembo kama watatu wameshika. Alafu baada ya hapo ndo mwamba ingia stage. Na naamini atafanya hivyo.
E bwana, huyo ni MENEJA Dingano. Nadhani umesikia na umeona vitu ambavyo amezungumza kuhusu kauli ya Baba Levo ambayo alizungumza jana kwamba tuzo alizopata ama alizoshinda mwanamuziki Harmonize Marekani ni tuzo ambazo hazina power. Unafahamu kabisa kwamba zile tuzo zilikuwa zinashindaniwa na wanamuziki wakubwa kweli kweli, akiwemo Diamond Platnumz, Wizkid, Burna Boy, Asake na miamba mingine, giant wengine ambao walikuwepo pale, lakini kwa bahati nzuri ama bahati njema Harmonize alifanikiwa kunyakua zile tuzo ambazo zimezua gumzo mpaka sasa. Wengi hawaamini kwamba Harmonize ameshinda tuzo tatu ambazo sasa hivi wengine wamejificha ndani, hawatamani kutoka kwa sababu ya tuzo tatu ambazo Harmonize amezipata. Wengi wanasema kwamba Diamond anaweza kawa yupo kwenye hali gani baada ya kijana wake aliyekuwa kijana wake Harmonize kushinda tuzo hizo. Na hii ni PTV Tanzania. Comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Yeah.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?